Bismillahi rahmani rahim. Almashruat, vyenye kuwekwa sheria. Almashruat yenye kuwekwa sheria manake. Anasema hapa tuko katika Khulasatu Nurul Yaqin, kitabu ambacho kinaelezea historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyofanya wakati wa uhai wake. Sasa tunasoma mambo ambayo kwamba yamewekwa katika mwaka wa pili tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Kwa anasema tahawilul qibla. Jambo la kwanza tutakaolisoma katika darasa hili ni kugeuzwa qibla. Tukio la kugeuzwa qibla kutoka wapi kwenda wapi? Fuatilia pamoja nami ili uje uone kimegeuzwa kutoka wapi kikapelekwa wapi. Halafu saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhan, tutaiona katika darasa hili kwamba somo ya Ramadhani imeanza lini. Zakatul fitri vile vile tutakuwa na somo la zakatul fitri imewajibishwa mwaka gani. Alafu zakatul mali na zaka ya mali, ile zaka ya biashara, zaka ya mifugo, zaka ya nafaka. Halafu salatul idaini, swala ya idi mbili. Dhahiri eh? Anasema fi saati thania, katika mwaka wa pili minal hijra, tangu kuhama Mtume, tahawalatil qibla, kiligeuka qibla. Qibla kimegeuka min baitil maqdis, kutoka Baitil Maqdis ila al-Kaaba, kupelekwa katika al-Kaaba. Baada an dhalla almuslimuna yastaqbiluna baital maqdis, baada ya kuwa Waislamu wanaelekea Baitul Muqaddas 16 shahran, muda wa miezi 16. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitamani sana kibla kigeuzwe, kwa sababu alikuwa anatamani kibla cha babu yake mzee Ibrahim alayhi salam. Ndio Mungu pia akamuona akamwambia, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Tumeshaona kugeuza macho kwako mbinguni, unatafuta wahai ukujie wewe, wataka ugeuzwe wewe kutoka Baitul Maqdis utazame Masjidil Haram. Basi falanuwalliyannaka, na hapa kwamba tutakugeuza qiblatan tardaha, kwenye qibla ambacho wewe mtume unakiridhia. Kwenye aya hii kunaonyesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mitume wengi walikuwa wakiwa na majambo, wakiwa na shida, wanaomba tena kwa kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume Muhammad pale anapokuwa ana shida, akifikiria tu, akiwaza kabla hajamwambia Mwenyezi Mungu shida yake, basi Mungu tayari humkidhia haja yake. Mojawapo katika mambo hayo aliyofanyiwa hivyo ni hili jambo la kugeuzwa kibla. Mtume alikuwa akitamani, wala hajamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kutamani kwake tu Mwenyezi Mungu ameshaona na anamwambia maneno haya kwamba tumeshaona kwamba unatamani kugeuzwa kibla, lakini na kuahidi kwamba tutakupa kwenye hilo ambalo unalitamani. Nabiullahi Musa alayhi salam amwambia, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. E Bwana wangu, nikundulie kifua changu, niondoshee mifundo yangu, nitengenezee mambo yangu yawe mepesi.
Pia unaondoshe mafundo yaliyo katika ulimi wangu, ili maneno yangu yapate kufahamiwa. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajasema Mwenyezi Mungu anamshushia aya, alam nashraha laka sadrak, imekuja kwa maana ya swali, ndiye anamwambia hivyo hivi, hatukukunjua kifua chako? Ndio maana yake tumeshakukunjulia kifua chako wewe. Alam nashraha laka sadrak wa wadana anka wizrak, tukakuondoshea uzito wako, alladhi anqadha dhahraka, ambao umeulemaza mgongo wako. Sawa. Kwa hiyo hapa mtu alikuwa akitamani, tayari Mungu kashaona. Fi shahri Shaabani wa fi shahri Shaabana, na katika mwezi wa Shaabani, aujaba Allahu sauma Ramadhana almuslimin, amewajibisha Mwenyezi Mungu swaumu ya mwezi wa Ramadhani ya Waislamu wote, liyadhuka swaimu shiddata aljua wal atash, ili apate kuonja huyu mwenye kufunga magumu ya nini, njaa na kiu. Fatalina nafsuhu, kutokana na hilo itakuwa laini nafsi yake, wayatahadhaba khuluquhu, itatakasika tabia yake, fayasuhula alaihi badhlu sadaqat, kutakuwa kwepesi juu yake kutoa sadaka, kwa sababu tayari huyu ni tajiri. Kuna watu duniani hapa lau kusingekuwa kufunga wao wasingejua machungu ya njaa kabisa, kwa sababu ana stoo ya vyakula, ana stoo ya maji safi, ana stoo ya mafuta, ana stoo ya kila unachokitaka. Hapa kuna ngano, hapa kuna mchele, hapa kuna unga wa mahindi, hapa kuna unga wa mtama, kuna kitu gani, na watumishi wako hapo. Hapa kuna chumba cha sukari, watumishi wako pale, huyu ashughulika na hiki, wanaoshughulika na nguo Nasikia bwana Kuna mahouse girl na maboy Kuna mahouse girl, yani wale watumishi wa kike wa nyumbani wale Hao kazi yao ni kupika tu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ilipowekwa swaumu, lazima hata tajiri sasa ana chakula aache. Kutokana na hiyo basi, akijiwa na maskini akamwambia mzee, mimi sijala, kwa vile alivyoona machungu ya njaa, inakuwa rahisi kutoa yeye sasa, kwaona kwamba anateseka huyu bwana, kama mimi nilivyoona kwenye swaumu. Kwa hiyo anasema wafia katika mwaka huo aujaba Allahu zakata alfitri, katika mwaka huo wa pili vile vile aliwajibisha Mwenyezi Mungu zakatul fitri rahmatan bil fuqarai wal masakin, kwa sababu ya kuwahurumia mafakiri na maskini, wa dhuafai na watu wanyonge, wasadda lihajatihim, wasadda lihajatihim, na kwa sababu ya kuziba zile haja zao. Mwenyezi Mungu amewajibisha zakatul fitri baada ya kumalizika karibu karibu na kumalizika Ramadhani, ili wale mafakiri nao siku ile wapate kufurahi, sawa eh? Walidkhali sururi alayhi, na kutia furaha juu yao, nao waone nao nini. Wafia katika mwaka huo wa pili tangu kuhama Mtume, au jaba zakata al-amwali, aliwajibisha Mwenyezi Mungu zaka za mali, wa i'taaha li asnafi thamani, na kuitoa hiyo mali zaka ya mali kuwapa watu wa mbea nane, watu wa aina nane, watu wa sampuli nane. Litaduma almahaba, nini lengo? Litaduma almahabbati baina alaghnia, ili apate kudumu mahaba kati ya matajiri walfuqara na mafakiri. Fayataawanu, wapate kusaidiana, wayatanasaru, wapate kunusuriana, wayantadhima alamnu, na ili amani iweze kupangika vizuri. Hii zakatul amwali inakuja kutengeneza urafiki pia kati ya matajiri na maskini. Wewe ukiona ujambazi umezidi ni kwa sababu ya ugumu wa matajiri. Hivi wewe ukiona kwamba umepewa mali nyingi, jua Mungu wewe kaanza kukutengeneza kwamba wewe ni wakala wake, kama vile wakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, sawa?
Watu waje pale kutekeleza haja zao. Ukiona unapata mali nyingi, ile yote si yako. Kwa leo duniani ukiona ujambazi unazidi kwa sababu ya ugumu wa hawa matajiri ambao wamepewa mali na mali zile, kuna haki za watu wengine hata kuwapa, ndio wanakwenda kuchukua kwa nguvu sasa. Kwa hiyo ufahamu hivyo. Lakini unaonaje lau kama unakuwa unatoa sadaka, unatoa zakatu la amwali, hata watu watakukimbilia. Hufiki wewe ukawa na tatizo hata kusaidia, kwa sababu ukiwa tajiri huwezi kwenda kushika jembe kwa mkono wako, huwezi kukaa dukani mwenyewe, huwezi ukafungua tairi ya gari mwenyewe, huwezi ukaziba pancha ya gari wewe, huwezi, unategemea watu. Sasa ikiwa wewe unatoa sadaka, watu wanakimbilia zile haja zako, wanaziuliza wenyewe kabla wewe hujawaita. Kwa sababu gani? Umetengeneza mahaba kwa hawa watu. Wafiha, katika mwaka huo, sana swalata al-Eid, Mtume alisunisha swala ya Idi mbili, litakuna liyatamakana abna albalad alwahid, ili waweze kukutana watoto wa mji mmoja, alwahid min alijtimaa, ili waweze wale watoto wa mji mmoja min alijtimaa kukusanyika, fi yaumai Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, katika siku mbili za Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Kwa hizi swalatul Eidaini zimewekwa kwa sababu watoto wa Kiislamu wakutane mahali pamoja katika mji wao wote wajuane nini. Kwa hiyo hapo taishia, tutakuja kuondokea katika asatu thalitha min al-hijra, mwaka wa tatu tangu kuhama Mtume, kulikuwa kuna matukio gani sasa? Basi mpaka hapo patoshe. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu ajua.